Karibu msikilizaji katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri kwelikweli iitwayo Muuza Mihogo. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 10 tulikuwa tumeishia pale ambapo Mtaalamu Roni akiwa ndani ya nchi ya Kenya alikuwa amejibebea dada mmoja hivi, lengo ni kwenda kumnyandua. Lakini walikuwa wameshaingia chumbani, lakini mambo yalikuwa yanaendelea na yule bibi akawa ameinama kisha akatanua makalio yake na kufanya njia zake zote mbili kuonekana vizuri kabisa. Ukizingatia vile alijua kunyoa, basi mwanaume udenda ukamdondoka tu. Utachagua wewe hapa, ni pesa yako tu kama utakula mbele au unakula mbele na nyuma. Aliongea Wanjiku huku akiwa anamkonyeza Roni na kumfanya achanganyikiwe zaidi. Nini kiliendelea? Nikumbushe pia nyuma kidogo upande wa Jeff pamoja na Isabella. Isabella alikuwa amemchukua Jeff kutoka mikononi mwa kina nani wale? Mwa kina Teddy, na alimwambia kwamba kuna jambo anaenda kulifanya huko, hivyo afuate maelekezo atakayomwelekeza. Ilikuwaje? Basi nitakujuza, tutaanzia huko katika sehemu hii hapa ya 11. Lakini kabla ya hapo nikwambie kwamba tunaelekea mwishoni, mwisho itakuwa ni sehemu ya 12. Lakini kama mwanzo nilikwambia kwamba mwisho wa simulizi ni mwanzo wa kuandaliwa simulizi nyingine mpya na nzuri kweli kweli. Sasa tunakuja na simulizi kutoka kwa dada Salma Ramadhan Rashid, nadhani mnamfahamu vizuri kabisa bibi huyu. Mara ya mwisho kabisa tulikuwa naye kwenye simulizi ya Mr. Bodyguard. Kama mlipata basi tutakuwa enjoy kweli kweli. Kama hujaipata iko ndani ya YouTube channel Simulizi Mix pale. Ukicheki tu Mr. Bodyguard unaipata kwa uzuri kabisa. Sasa safari hii tunakuja na simulizi tamu kweli kweli inayoitwa Malkia wa Mwezini. Natangulia kucheka kwanza kwa sababu ni simulizi ya vituko kweli kweli. Hivi unafahamu zile katuni fulani hivi amazing, siongelee kwa Tom na Jerry hapana. Naongelea zile katuni ambazo zinakuwa na historia moja ya movie hivi kali kweli kweli. Alafu utamu zaidi unakuja inapokuwa imeendana na kampuni ya Disney. Na wakubali sana wale watu. Ni one of my favorite company ambazo zikiandaa movie, animation movies, yani hizi katuni, basi waga wananikosha kweli kweli. My last katuni ambayo nimeangalia kutoka Disney inaitwa Encanto. Sijawahi kuchoka movie zao, naweza nikaangalia hata mara 10 mara 20. Sijawahi kuchoka. Sasa stori zao zinavyokuwa zimekaa zimetulia vile yani. Basi dada Salma anatuletea story hiyo inaitwa Malkia wa Mwezini. Yaani story moja hivi unakuwa kama unaangalia hivi katuni live kutoka Disney. Lakini ni story bibi akaiandika. Umeona bwana? Picha linaanza tu ni katika ufalme mmoja ambako kapo ka prince kamoja hivi kasumbufu kweli kweli yani. Picha linaanza kwanza tu kanafanya mchakato wa kutoroka. Hivyo vituko vyake basi utavunjika mbavu. Nikanachekesha ni balaa. Basi usikose, mimi nitakuwa niko nyuma ya mic kama kawaida kuletea mchakato mzima. Najua dada wangu wa nguvu kweli kweli ambao tuko nao siku zote hawezi kukosa najua. Na wewe kama hujafahamu bado moto wa dada Salma, lakini kama nikiwa nyuma ya mic mambo yana vile yanaendaga, basi usikose pia. Tutakutana hapo kwenye Malkia wa Mwezini. Simulizi moja tamu kweli kweli inachekesha bara. Tutakuwa na Prince, afu tutakuwa na Malkia mwenyewe na muongelea Princess. Ilikuwaje? Basi tutakutana huko huko ndani ya hiyo simulizi tamu kweli kweli. Lakini kwa sasa hivi embu tu trend na simulizi Muuza Mihogo, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa. Na hapa nilikwambia kwamba tunaanzia upande wa Jeff na Isabella. Kumbuka kwamba simulizi zetu tunazipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ndani ya S Mix app unakuwa unapata bila kusubiri. Yaani kwa mfano kama wewe sasa hivi unaipata hii simulizi ya Muuza Mihogo sehemu ya 11 YouTube, hiyo Malkia wa Mwezini ilishakamilika kitambo sana kule ndani ya S Mix app, na tushaanza simulizi nyingine kitambo sana. Lakini kama unatumia iPhone ukitucheki kupitia 0677 062012, basi unakuwa pata simulizi hizo kitambo sana, na tuko na simulizi nyingine mbali sana, yanamaanisha mpya kali kweli kweli. Tuendelee basi na sehemu ya 11 kujua nini kiliendelea. Wewe ng'ombe, wewe mwenzio tayari ameshaingia kwenye gari, wewe unangoja nini hapo? Jeff aliongea kwa sauti ya ukali akimfokea Grace ambaye alionekana kusita sita. Nimekwambia fanya haraka, unataka nimuue huyu hapa eh? Jeff alitishia muda huo akiwa amemkaba Isabella na bastola ilikuwa kichwani mwake. Mama Rose alikuwa anashangaa sana ni vipi hili tukio linatokea. Alimjua fika Isabella alikuwa yuko fiti kuliko wanaume wengi sana mjini hapa. Lakini kwa kuwa alishaambiwa jinsi kijana huyo alivyokuwa ni hatari, mashaka yake yalipungua. Kijana wake mmoja tayari alikuwa ameshatangulizwa mbele za haki baada ya kutaka kujifanya mtundu kwenda kinyume na amri aliyokuwa ameitoa Jeff. Alimwaga ubongo mara moja. Grace aliingia kwenye gari kisha akafuatia Jeff na Isabella. Baada ya hapo gari iliondoka na kumwacha Mama Rose akiwa hana hata la kufanya. Haraka haraka aliondoka na kuwahi nyumbani kwa mtoto wake. Alihisi jamaa anaweza akatoka hapo na kwenda kwa mwanae kufanya mauaji.
Akiwa huko, wapelelezi wake wanamletea taarifa ya kwamba kijana yule ndo ambaye alikuwa akiishi na Isabella na Levinia ndiye ambaye alikuwa amefanya mipango ya kuweza kumwokoa Isabella. So kinachoonekana hapa ni kwamba amerudi kulipiza kisasi. Mama Rosie alicheka sana, akaapa siku atakayomkamata Jeff basi na yeye ataacha kufanya uhalifu. Sauti ya kicheko ya Mama Rosie ilisikia kwenye masikio ya mtu mmoja hivi nje ya jumba hilo la kifahari. Alikuwa ni kipofu mmoja akiwa na mlinzi wake. Alikuwa haoni chochote kile, lakini alijua kabisa nyumba hiyo kila sehemu. Alikuwa na uwezo wa kuzunguka vyumba vyote vya humo ndani bila hata kujigonga sehemu yoyote ile, au hata bila msaada wa fimbo yake tu ya kumuongoza njia. Alikuwa ni Brain. Tabasamu leo likaonekanika kwenye sura yake. Alikuwa amempata mtu ambaye alikuwa amemtafuta kwa siku nyingi sana. Mwanzo alikuwa ni rafiki yake, lakini sasa hivi alikuwa ni adui nambari moja kwenye maisha yake. Azidari, sasa moyo wangu umetulia kuweza kumpata huyo mtu. Brain aliongea baada ya kuingia kwenye gari lake. Kwa hiyo kazi inaanza lini? Nahitaji muda kidogo, huyu ni hatari, amejijenga sana kwa sasa. So lazima niwe makini naye. Sawa, tunarudi makao makuu au bado kuna sehemu unahitaji kwenda? Twende kwa Nathiri. Aya sawa. Azidali aliwasha gari kwenda huko alikuwa ameambiwa ampeleke Brain. Nasiri alikuwa ni Mwarabu mmoja hivi maarufu sana kwa kuuza vitafunio pembezoni kidogo mwa soko la Kariakoo. Alikuwa ni mtu safi sana machoni pa watu waliokuwa wanamtazama kwa tabasamu lake tu. Nyuma ya pazia alikuwa ni mtu hatari sana. Yeye ndiye ambaye alikuwa ni muuzaji maarufu zaidi wa silaha za magendo ndani ya jiji hili. Yaani kuanzia mapanga, visu vikali, bastora, bunduki na sumu zote ambazo ni hatari. Si magari yanayohusika kwenye uhalifu na vitu vingine kibao tu. Siku hiyo basi alikuwa na ugeni ndani ya mgahawa wake majira ya asubuhi sana, inapata saa 12. Brain akiwa na mkono wake wa kulia, yani Hasdal, waliingia hapo na kukaa kwenye moja kati ya meza humo ndani. Nasiri alikuwa ni muigizaji sana kwenye tabasamu lake. Alifika hapo kwa bashasha sana, aliwatazama kwa umakini, aligundua Hasdali hakuwa mtu wa kawaida tena. Alipoona kwamba yupo na kipofu, hapo ndipo alipoingia mashaka, lakini alijitahidi kuweza kuficha wasiwasi wake tu kwenye tabasamu lake. Karibuni sana, sijui niwasaidie nini? Aliongea Nasiri huku akiwa na tabasamu na kuwatazama usoni kwa umakini sana. Chai ya rangi, nayo ni chai? Aliuliza Brain akijikoza kidogo. Swali hili lilimchanganya sana Nasiri. Alijua vizuri sana alikuwa akiulizwa na binti mmoja hivi mrembo sana kipindi cha zamani sana, tena mgahawa wake ulikuwa ni mdogo mno. Sijakuelewa, unamaanisha nini dada? Wakwenda wameenda, lakini watarudi. Sawa, pwani iko wazi, unaweza kabisa kukaa ukapunga upepo. Navua viatu. Kunja na sali yako kabisa, leo bahari imejaa. Ushungi je? Ushikilie tu usipepee sana, utabebwa na upepo. Baada ya kuongea maneno hayo ambayo yalimwacha njia panda Azidali asielewe alikuwa akiongea nini, walinyanyuka na kumfuata jikoni kabisa kulipokuwa kunapikiwa chakula. Hapo liliwekwa friji moja ambalo lilifunguliwa na yeye tu. Alikuwa ni friji kama ambavyo watu walikuwa wanalitazama kwa macho, ulikuwa ni mlango wa kuingia kwenye chumba chake cha siri. Walipita hapo na kukata kichochoro ambacho walinyosha mpaka kuenda kutokea kwenye store moja hivi ambayo ilikuwa na vumbi. Hapo kulikuwa na kabati chakavu sana, limejaa vumbi na utando wa buibui, ni kama vile halijaguswa miaka zaidi ya 10. Lakini hapo ndipo kulikuwa na mlango halisi kabisa, aliusogeza pembeni na kulikuwa kuna mlango wa kielektronic. Hapo aliweka alama zake za vidole kisha mlango ukafunguka na akaingia ndani. Humo sasa walikutana na kila aina ya silaha. Macho yake yalikuwa hayaoni, lakini alikuwa akigusa tu silaha basi anagundua ni aina gani. Azidari alibaki na mshangaa sana, hakujua kama Brain alikuwa ni mzoefu kiasi hicho siku hiyo. Basi alijua kwamba wakati huyu dada ana macho yake basi alikuwa sio mtu wa mchezo mchezo. Imepita miaka mingi sana sijakuona, ulipotelea wapi? Nasiri aliuliza wakati akiwa anapekua pekua baadhi ya vitu kwenye maboksi yake. Nipo, let's not waste time, nahitaji sumu kali sana ya kutumika kwenye kisu. Yaani nikimkata mtu hata kidogo tu basi iwe imeisha habari yake hapo. Ah, sawa. Unataka ya muda gani sasa? Nadhani dakika 5 tu. Okay, chupa ya sumu ni milioni 3, kisu milioni 2, maelekezo ni milioni 1, glove milioni 1. Ah, pesa haijawahi kuwa tatizo kwetu, lete mali. Nasiri alifungua mlango mwingine na kuingia nao ndani zaidi. Huko ndiko zilikuwa zimehifadhiwa bidhaa hizo za thamani zaidi.
Alitoa silaha hiyo na kuanza kuwapa maelekezo jinsi ya kuitumia. Zaidi ya nusu saa ilitumika hapo akipata maelekezo hayo. Baada ya hapo Brain alichanja kadi yake ya benki na malipo yakawa yameshafanyika. Walitoka kwa mlango mwingine tofauti kabisa na kumwahidi kwamba ipo siku atarudi tena. Waliingia kwenye gari na kurudi kule makao makuu yao yalipo. Tukirudi kwa mtaalamu wa malevidavi, hapa namuongelea Roni. Udenda ulimdondoka vile toto lilikuwa limejaa jaa hivi na sehemu zake tamtam zilikuwa zipo tu kwenye hali ya usafi haswa. Ah, we, siwezi kabisa kutumia ndomo mtoto jinsi alivyo mzuri hivi, aisi siwezi kabisa, nasema siwezi. Roni aliwaza huku akiwa na ushikashika msumari wake baada ya kuona kitumbua cha mlembo huyo. Alivua nguo zake haraka haraka sana akapanda kitandani. Walianza kulana mate pale huku akiwa anashikana shikana sehemu zao nyeti. Subiri, hujasema kwamba nataka wapi kabla haujaanza kula? Raha pesa weka kabisa hapa. Wanjiku alimzuia Roni ambaye tayari alikuwa anataka kuchomeka msumari kwenye kitumbua. Ah, we unataka kiasi gani? Hebu niambie. Aliongea Roni huku bado mkono wake ukiwa unachezea chezea tawi la dada huyo. Nataka 45,000 pesa ya Kenya. Kama nataka mbele na nyuma. Okay, nitakupatia wewe, nipe tu hizo raha bwana. Okay, fanya uvae kondom. Hapana bwana, siwezi kula tunda tamu kama lako afu na maganda. Roni aliposema tu hiyo kitu tayari alianza kumfakamia Wanjiku, huku ukizingatia kwamba alikuwa na ugumu wa muda mrefu, mkewe hakumpatia unyumba zaidi ya miaka 3 na yeye hakuwa mtu wa kumsaliti. Tayari alikuwa ameshachomeka mtalimbo ardhini, akaanza kuchimba kisima hiko, huku mdomo ukiwa unamung'unya matiti ya dada huyo. Ukisikia mtu anafaidi basi Roni leo alikuwa anafaidi sana. Mtoto wa kike alikuwa ana kitu mnato mnato kweli kweli. Alijua katika na kuifinyia kwa ndani, basi Roni alikuwa anapagawa balaa. Vitu viwili vinavyoweza kukufanya ufurahie tendo na Wanjiku ukiachana na mnato wa kitumbua chake ni matiti yake pamoja na macho yake. Alikuwa akiyalegeza basi akajilamba na midomo yake. Bwana we, ni kama jogo wako ni mzima wa afya kabisa, lazima atawika tu. Roni alimbeba dada huyo na kuhamia naye kwenye kochi. Hapo alimuinamisha na kumchomeka laini nambari 2. Alipeleka kasi mpaka Wanjiku mwenyewe akachomoa na kumwomba kwamba apumzike kidogo. Lakini Roni hakukubali kabisa, akamtandua miguu na kuendelea na shughuli hiyo hiyo. Wanjiku alikuwa akibadilishwa mikao tu, mbona alijuta kupenda pesa siku hiyo. Roni alikuwa akibadilisha mashimo tu, akichoka nyuma anachomoa anaweka mbele, yani alikuwa anaunganisha tu, akimwaga ni moja kwa moja, mashine ilikuwa hailali. Akilitazama dodo la Wanjiku tu jogoo anawika hapo hapo. Alijisahau kabisa kama alikuwa ameambiwa kwamba dada huyo alikuwa ni mwathirika. Alichokuwa anataka yeye ilikuwa ni kutimiza haja yake tu. Alipomaliza alilala akiwa amemkumbatia dada huyo. Hebu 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 usilale, nipe pesa yangu mimi hapa niondoke. Wanjiku alinyanyuka huku akijifutafuta tu mwili hakutaka hata kuoga. Roni aliamka akafuata suruali yake na kutoa pesa akamhesabia na kumkabidhi pesa huyo dada ambaye hata hakuhesabu. Aliweka kwenye mkoba wake akatoka na kuondoka zake. Tukirudi upande wa Kasimu na Teddy, ni kwamba Kasimu aliendesha gari kwa kasi sana. Aliona kama Teddy alikuwa amemdharau sana, hakumjua kwamba alikuwa ni mtu namna gani. Alifunga breki za gari kwa nguvu sana na kushuka akiwa na bastola yake mkononi, akafyatua risasi kadhaa angani na kufanya watu kutafutana asubuhi hiyo mapema sana hapo mtaani. Aliwatoa God na Suzy wakiwa bado wanavuja damu na kuanza kumuita jina Teddy kwamba ajitokeze tu kama anaweza. Teddy alikuwa ameshajipanga vya kutosha kabisa, alitoka nje taratibu sana. Alipofika hapo alishangaa sana kuona miguuni mwa mshenzi huyo alikuwepo Godi pamoja na Suzy. Teddy alitoka kwa spidi sana kumfuata Kasim aliposimama tu, lakini ghafla Kasim alifyatua risasi zikampata Teddy kifuani. Alibetuka na kutua kama mzigo na alitulia chini hapo hapo. Kasimu alicheka sana, akawa anamfuata Teddy pale alipodondoka. Alipokaribia tu alishangaa kuona hakuna damu zilizokuwa zinamtoka. Alijaribu kufyatua risasi lakini zilikuwa zimeisha. Teddy alijinyanyua taratibu kabisa akapiga push-ups kama 3-4 hivi afu kibingwa yani, akajiinua na kujinyosha mwili vizuri. Kasimu alibaki akimshangaa iweje risasi zimpate na akawa mzima bado. Naomba tuanze kazi, nadhani kabisa unaweza na unajiamini sana. Kasimu aliongea huku akijikaza, lakini kwa mara ya kwanza aliingiwa na uoga moyoni wakati akiwa anafanya kazi. Teddy Alimtazama Suzi pale chini, alikuwa akipumua kwa shida sana. Moyo ulimuuma sana, hakuwahi kabisa kutamani kumwona mwanamke huyo akiteseka hata mara moja. Hasira zilimpanda, akamtazama Kasimu na kutikisa kichwa kuwa leo sasa anaua tena mtu mwingine. Tukirudi upande wa Jeff, yeye alikuwa anaendesha gari mpaka wakaenda kuishia ufukweni mwa bahari ya Hindi. Waliona hapo ni sehemu salama kabisa, wanaweza kukaa hapo na kuongea na Isabella. Ana mpango gani na maamuzi yake hayo yamekuja vipi vipi yani? Haya, tuambie una maana gani katika hili? Aliuliza Levinia akionekanika kushangaa baada ya kugundua lile tukio la Jeff lilikuwa ni mpango ambao alikuwa ameipanga wawili. Nimefikiria sana kila mtu kwamba apambanie chake. Mimi nimeshampata Jeff wangu, nipo tayari kupambana mpaka kufa, nikipigania uhuru wangu, na wewe nenda mtafute Teddy, umwelekeze kila kitu jinsi ambavyo kilivyokuwa, hope kwamba atakuelewa. Na wewe Grace, tafuta pa kwenda. Mi pesa za kuanzia maisha nitawapatia, na akaunti yangu ya siri na pesa zimejaa sana huko. Mpaka hapo nadhani kila mmoja atakuwa ameshanielewa kile ambacho nataka tufanye. Alimaliza kuongea na kuwatazama usoni ndugu zake wanasemaje. Wote walikuwa kimya tu kwa muda na kumfanya ahisi kama vile wanaweza kukataa, maana walikuwa ni watiifu sana kwa Marozi. Revinia alifungua mlango na kushuka kwenye hiyo gari, kisha akamfuata na kumwomba Isabella asogeze sikio lake dirishani, ana jambo alikuwa anataka kumwambia. Mimi naenda kwa Teddy nao. Hizo pesa utanitumia tu kama utahitaji kufanya hivyo. Naomba kila mtu afike vyake. Ukikamatwa wala sihitaji kabisa, tutajane please please please. Alipomaliza kusema hivyo tu alikimbia na kuwapungia mkono kwa kwaheri bila kugeuka nyuma. Machozi yalikuwa yakimtiririka kwenye mashavu licha ya kwamba walikuwa wanafanya kazi ya mauaji, lakini bado walikuwa na mioyo ya binadamu. Leo Levinia alikuwa akilia baada ya siku nyingi sana. Kutengana na ndugu zake hao ilikuwa ni maumivu makali sana. Walizoeana tangu wakiwa wadogo, wamekuwa wote, ila leo situation za kupata uhuru wao ndo ambazo zinafanya watengane. Mimi naomba mnipeleke Mbagala nikaishi huko mpaka siku kifo kitakaponipata. Na wasapoti tu, ila kwamba najua kabisa tutakufa tu kwa hili ambalo tutakalolifanya. Aliongea Grace huku akiwa anajifuta machozi tu baada ya kushuhudia kitendo cha Levinia kuwa wa kwanza kuchomoka hapo na kupotelea anakokujua yeye. Basi hawakuwa na jinsi kwa kuwa tayari alikuwa ameshasema anataka kwenda kuishi Mbagala, sehemu ambayo ilikuwa ina msongamano mkubwa sana zaidi ya watu ndani ya jiji hili. Kwa hiyo utakuwa hata sokoni hauendi tu au sio? Aliuliza Isabella wakati gari ikiwa inazidi kukata mitaa Dar es Salaam. Sokoni nitakuwa naenda vizuri tu, ila sasa lazima tu nivae baibui, siwezi kabisa kwenda sehemu nikaonesha sura yangu hata kidogo yani. Grace alimjibu Isabella wakitoa simu yake mfukoni na kuitupa nje. Kama itaokotwa sawa tu, kama itagawanywa na gari ni sawa tu. Jeff muda wote huo alikuwa hakuongea chochote kile, alikuwa yuko makini na usukani wa gari tu na kuacha wawili hao wapige stori zao. Mapema tu alikuwa kwa Mbagala, wakaanza kutafuta chumba cha kuishi Grace. Walizungazunga kidogo tu kwa kuwa mtoto wa kike alikuwa anataka chumba kizuri na kiwe na usiri sana. Walipata na Isabella akalipia kila kitu kwa miezi 6, kitendo ambacho kilimshangaza hata mwenyewe alishangaa, lakini aliamua kulimeza hilo jambo zima zima kama lilivyo. Grace alianza maisha yake humo. Alikuwa na godoro pamoja na begi kubwa sana la nguo. Humo zilikuwa zimejaa nguo, hakuhitaji kabisa hata kufua. Kitu kimoja tu cha kumtoa humo ndani kwenda kununua ilikuwa ni chakula cha wiki nzima, kisha kurejea tu kwenye maficho yake hayo. Baada ya siku nzima kuwa bize kupata sehemu ya kujisitiri, usiku uliingia, na baada ya kula alikuwa amejilaza juu ya godoro lake tu akiwa anafikiria mambo mengi aliyowahi kupitia huko nyuma. Da, kwa kwenye maisha yangu ndio umeshindwa kabisa kurudi tena. Sitaki kuamini kama eti nitakufa tukiwa hatujaonana bado. Naendelea tu kukusubiria, please usife kwa uliko ukaniacha peke yangu. Grace aliwaza kimoyomoyo huku akiwa anaitazama kacha ambayo ilikuwa kwenye mkono wake wa kulia. Alipenda sana na kitu ambacho siku moja aliamka na kujikuta tu anacho mkononi, lakini mwenye nacho hakufanikiwa kumuona mpaka siku hiyo. Miaka zaidi ya 22, lakini bado anasubiri akiamini kwamba ipo siku mwenye hiyo kitu atarudi na wataendelea na maisha. Moja ya vitu vya kuogopwa katika maisha ni moyo wa mwanamke ukipenda, naomba uogope sana. Tukirudi upande wa Kasimu, yeye siku hiyo alikuwa amekutana na chuma kama yeye. Mtaa ulikuwa unashuhudia ngumi za kwenye video live live. Kama mnavyojua kwamba Tanzania Tunavyopenda umbea, madirishani watu walikuwa wamejaa, wengine walikuwa wamesimama kwa mbali, lakini hawakutaka pambano lile liende hivi hivi na kukosa watazamaji. Kasimu ambaye alikuwa anategemea zaidi mateke yake yenye nguvu, leo alikuwa anajishangaa. Mara kibao tu alikuwa anampiga Teddy mateke, lakini hakufanikiwa kuweza kumvunja popote. Mwili wake uliokuwa umejaa mazoezi mpaka watu wengine wakawa wanadai kwamba mwili wake utakuwa umepigwa ganzi, ndio maana akipigwa huwaga hasiki maumivu. Leo mambo yalikuwa tofauti. Alikutana na ngumi na vifinyo vikali mpaka muda huo alikuwa yuko hoi. Moyoni alijilaumu sana kwa kutaja kiasi kidogo sana cha kazi ya kuifanya kazi hiyo. Mimi nilitaka nishangae, yani Teddy humkamati kirahisi rahisi tu hivyo? Teddy sio mtu wa kawaida kama mnavyodhani. Yaani kama ulikurupukia pesa ukazani kwamba mtu unayetakiwa kumleta hapa ni goigoe tu kama hivi, kama hivi vinyago vyako hapa. Naomba kabisa beba, rudisha ulikovitoa. Kichwani mwa Kasimu alipita maneno hayo ya Justina baada ya kuchezea ngumi kali za tumbo, na Teddy kwa dharau alimpa muda wa kupumzika, kitendo ambacho hakikuwahi kabisa kumtokea hata mara moja tangu aingie kwenye tasnia ya mapigano. Alinyanyuka na akajiweka sawa, alipania kwenda mara ya mwisho. Alinyosha mkono wake ambao tayari Teddy alishautegua mara kadhaa, akapanga ngumi na kwenda tena kwa kasi kumkabili Teddy. Teddy alikuwa amesimama ngangali kabisa, alijua aina ya mtu anayepambana naye. Alikuwa ni muuaji haswa. So kosa moja tu lingeweza kumpeleka kuzimu. Alikwepa kisha akamzunguka na kumtekenya shingoni. Alimzibua bonge moja la ngumi la kisogoni. Kasimu alihisi kama vile amepigwa na chuma kizito kisogoni. Alipojaribu kugeuka alikutana na ndosi moja hivi kali kwenye pua yake mpaka kapasuka na damu zikaanza kumtoka, lakini kwake aliona kama vile advantage kubwa sana. Teddy alikuwa amekuja karibu zaidi yake kuliko muda wote. Alikuwa anapigana akiwa yuko mbalimbali. Alimchapa mtama wa nguvu Teddy, akaenda chini, akaruka juu, akashuka na goti la nguvu kwenye tumbo la Teddy. Haki ilikuwa ni zaidi ya maumivu kwa muuza mihogo. Alimnyanyua akamvuta kwa nguvu, kisha akapeleka ngumi mbili nzito za haraka haraka upande wa moyo wa Teddy na zilifika kisawasawa. Alipomwachia akadondoka mzima mzima. Kasim alijiweka tena sawa, akamfuata Teddy pale alipolala chini, ametulia tu kama amekufa. Akarudi nyuma, akajipanga kumpiga teke la kichwa kama vipi azimie kabisa, abebe ampeleke kule alipoagizwa. Teddy alijaribu kufumbua macho lakini alikataa kabisa. Ngumi ilikuwa imepigwa sehemu hatari zaidi katika mwili wa binadamu. Alijaribu kunyanyuka akiwa amefumba macho lakini ilishindikana kabisa. Alishtukia tu mguu mmoja mzito ukitua kwenye kichwa chake na hapo hapo akapoteza fahamu. Kasim alicheka sana na kutukana matusi kibao kwa hakuna mbwa yoyote wa kuweza kumsumbua hata mmoja. Wananchi waliokuwa madirishani walimuonea huruma sana Teddy. Alipambana na jitu hilo kadri awezavyo. Uzembe mdogo tu wa kumsogelea ndo ambao uliosababishia akawepo kwenye hali kama hiyo. Machozi yaliondoka kwenye mashavu ya Irene ambaye naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa dirishani kushuhudia mapigano hayo. Alimpenda Teddy hasa baada ya kugundua kwamba namna gani jamaa alivyokuwa mtu poa sana, ukichanganya na show zake kali, basi alifanikiwa kuuteka moyo wa dada huyo. Baby please, nenda kituo cha polisi, kuna jambazi ambaye amevamia hapa mtaani kwetu, linataka tu kufanya mauaji, naomba baby please, hebu fanya hivyo tu, katoe taarifa, uwaje haraka sana. Irene alimpigia moja kati ya mabwana zake akimuomba kwenda polisi. Jamaa alichanganyikiwa haraka haraka, alitoka na kukimbilia kituo cha polisi kwenda kuwapa taarifa. Huyu kinyago nimeshamdondosha hapa, nifanyeje naye? Kasim alimuuliza yule kibopa aliyekuwa amempa hiyo kazi. Safi sana, hebu fanya haraka niletee hapa mwanaharamu huyo, alijibu bosi huyo, na Kasimu alienda kwenye gari akachukua kamba ili aje kumfunga Teddy. Naomba uache hicho unachotaka kukifanya, kimbia haraka sana, jeshi la polisi limekuwa likikutafuta tu kwa muda mrefu na muda si mrefu watakuwa kwa hapa, hutaweza kabisa kukabiliana nao kwa leo. Nguvu huna, silaha huna, hebu naomba ukimbie kuokoa maisha yako mwenyewe. Ilikuwa ni sauti ya Levinia ambaye alikuwa anaonekanika kumjua vizuri sana Kasimu. Umefanya nini tena hapa? Mbona unapenda sana kuingilia kazi zangu wewe? Umekuwa ukinilazimisha mimi ni kuaishe kuzimu kwa siku nyingi sana, lakini mimi sitaki kabisa kufanya mauaji ya kiumbe kama wewe. Naomba ondoka hapa, la sivyo leo nitakata pumzi yako na usipumue tena. Kasimu aliongea kwa kina mfunga kamba Teddy. Kitendo cha dakika 0 tu alishtukia teke moja zito limetoka kwenye kifua chake, alibilingika chini na kusimama tena. Alimfuata mtoto wa kike kwa teke moja kali sana la kichwani, lakini bahati haikuwa yake Kasimu.
Mtu wa kike teke lilimpata kisawasawa na kumtupa hatua kadhaa kutoka alipokuwa amesimama, lakini na yeye alikuwa tayari ameshafiatua risasi mbili zilizopenya vizuri kabisa kwenye mbavu za Kasimu, na hapo alidondoka chini, damu zikiwa zinamtoka kwa wingi sana. Kwa mbali king'ora cha gari la polisi kilisikika kikija maeneo hayo. Revinia alikuwa na maumivu makali, shingo iliteguka kwa kutaka kushindana na teke la mwanaume. Alijinyosha na kunyanyuka, alijua fika kama polisi watafika eneo hilo na kuwakuta hapo basi walikuwa wameisha. Vyombo vya sheria vilimtafuta hata yeye kwa siku nyingi sana, hasa baada ya taarifa zake kuvuja. Siku moja alimbeba Teddy na kukimbia naye mpaka nyumba ya jirani na eneo hilo, akaomba wamsaidie kumuhifadhi jirani wao huyo, na mama mwenye nyumba hiyo aliwakaribisha mpaka ndani. Utaweza kutembea siwe? Kama unaweza, hebu jivute haraka haraka kwenye nyumba ile pale kushoto pale, utakuta mlango uko wazi. Naomba ingia hapo, utamkuta Teddy yupo sebleni. Revinia alimwambia Godi huku yeye akimsaidia Suzi kusimama ili waondoke eneo hilo kabla polisi hawajafika. Godi hakuwa na jinsi, aliinuka na kukimbia kwa kujikaza tu, kwani alikuwa ameshapumzika kwa muda mrefu na sasa nguvu zilikuwa zimeanza kurejea. Revinia na Suzi walikuwa wanaishia na gari ya polisi ilikuwa inaingia hapo kwa kasi. Askari wakaluka kwenye gari na kukaa sawa. Revinia aliona kwamba akiendelea mbele zaidi wanaweza kuonekanika, alikatisha njia wakaingia kwenye moja kati ya choo na kufunga kwa ndani. Afande, huyu ameshambuliwa kwa risasi, kwa hiyo inaonekana kwamba hapa kulikuwa kuna vita kabisa wao kwa wao. Aliongea mmoja kati ya polisi waliokuwa wamefika eneo hilo akiongea na mkuu wa ile kazi. Sawa, embu watafuteni, watakuwa hawajaenda mbali, wapo tu maeneo haya. Mkuu huyo alitoa amri askari wake waanze msako wa nyumba kwa nyumba kuwatafuta watu waliohusika kwenye tukio hilo. Walianza kuwatafuta kwa kuhoji wananchi kipi kimetokea hapo. Karibia kila mtu hakutaka kabisa kutoa ushahidi kama unavyojua kwamba wabongo tulivyowaoga mbele ya vyombo vya sheria. Una hakika kwamba humu ndani kwako hawajaingia? Aliuliza mmoja kati ya askari kwa mama mmoja mwenye nyumba akiwa yuko nje ya choo walichopo Levinia na Suzi wamejificha. Humu hawajaingia kabisa. Embu naomba tu uniamini tu kwenye hilo. Alijitetea mama huyo ambaye tayari alishaingiwa na hofu baada ya kuona bunduki aliyokuwa ameshika askari huyo. Sasa mama, wapangaji wako wote wapo ndani humu. Nani ambaye kaingia? Si unaona kabisa kwamba kuna mtu humu hapa anajisaidia tu, tumsubiri atoke basi. Askari huyo alionekanika kuwa na mashaka na watu waliomo ndani ya chumba hicho. Wakiwa wanaendelea kusubiri tu, huku mama akiwa anamuomba askari huyo asipoteze muda, aliye humo ndani ni mwanae wa kike. Alisikika sauti ya mwanamke ikiwaita polisi ndani kwake kuwa watu wanaowatafuta wapo ndani kwake. Na hapo ndipo askari huyo alipokimbia kuelekea kwenye hiyo nyumba ambayo mama huyo alikuwa amewaita. Levinia alijilaumu sana kumwamini mama huyo ambaye ameamua kuwauza watu wake. Naomba usiondoke hapa. Nina maumivu nahisi kabisa kama nakufa, yani please baki na mimi. Aliongea Suzi huku akiwa anamshika mguu Levinia ambaye alikuwa ameshashika kitasa akitaka kwenda kuwasaidia wakina Teddy ambao tayari nyumba waliokuwa ndani yake ilikuwa imeshazungukwa na polisi muda huo. Levinia alitazama hali aliyokuwa nayo Suzi pale chini. Damu zilikuwa zinamtoka mpaka zile sehemu ambazo visu vilikuwa vimepita. Damu ilikuwa imeganda na kuziba mashimo hayo. Alijisikia uchungu sana. Hakujua achague kwenda wapi, abaki na mwanamke mwenzie au akamsaidia mwanaume anayempenda. Tukiacha tukio hilo, twende mwezi mmoja mbele. Mwezi mmoja baadaye. Kwenye maisha binadamu wanachangia asilimia kubwa sana ya kubadilika kwa tabia za watu, hasa kwenye suala la mapenzi. Mtu anaweza akawa mwaminifu sana, lakini wapo kama akasalitiwa na mpenzi wake, basi atabadilika sana na kuwa msaliti kuliko hata yule aliyemfundisha upande huo mbaya zaidi wa mapenzi. Mtu anaweza kuwa mapepe na kicheche mpaka kashindikana, lakini anaweza kumpata mtu ambaye atarudisha ndoto ya kuwa watu wa kuishi nao mpaka kufa bado wapo. Hiyo ndio hali ambayo alikuwa akipitia mrembo Wanjiku. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwenye maisha yake. Alishazoea maisha yake ya kuishi kwa kutegemea mwili wake tangu yupo sekondari mpaka anaingia chuo kikuu. Alikuwa hajawahi kumwamini mwanaume, hasa baada ya mwanaume aliyemtoa usichana wake kumsaliti kwa kutoka na dada yake wa damu kabisa. Kwake mapenzi alikuwa ni pesa, kama hauna pesa basi hauna mapenzi na yeye. Lakini kilichomkuta kwa sasa hivi ndo kilikuwa kinamfanya kumnyima usingizi na kukosa hamu ya kula kabisa. Siku hiyo aliamua kurudi kwao kumsalimia mama yake baada ya miaka kama 5 hivi kupita, na wote walikuwa wakiishi jiji moja hilo hilo, lakini hawakupata nafasi ya kuweza kuonana kutoka na Wanjiku kugoma kwenda kwao mpaka dada yake ambaye alikuwa na ugomvi naye mbaya mbovu kuondoka hapo. Cha kushangaza hata dada yake alipofukuzwa nyumbani hapo, lakini Wanjiku hakutaka kurudi. Mama yake alijitahidi sana kumtafuta, lakini juhudi zake mara nyingi zilikuwa zinagonga mwamba. Mwisho aliamua kumwacha mwenyewe, ipo siku tu atarudi, na hiyo siku yenyewe ilikuwa ndo hiyo. Alifika nyumbani kwao na hakumkuta mtu yote zaidi ya mlinzi wa geti tu ambaye naye alishangaa sana kumuona Wanjiku kurudi nyumbani. Aliingiza vitu ndani na akaenda mpaka kwenye chumba chake, alikuta bado kipo safi vile vile. Ilionekanika wazi kwamba mama alikuwa akikifanyia usafi kila siku. Alipomaliza kupanga vitu vyake vile alivyotaka yeye viwe, alilala na kumsubiri mama yake arejee kutoka kazini kwake. Mama yake alikuwa akifundisha kwenye shule moja kubwa jijini hapo na baba yake alikuwa ni mfanyakazi wa benki. Mama huyo alikuwa akirudi saa 2 usiku kila siku. Basi alikuwa akifika, jicho lake la kwanza kabisa lilikuwa likitua kwenye chumba cha Wanjiku kilichokuwa kipo gorofani. Siku hiyo alipofika na kupaki gari yake, alishangaa kuona chumba hicho kinawaka taa. Alishtuka sana. Hakutaka hata kuamini kama mtoto wake amerudi nyumbani. Aliingia ndani haraka haraka, alipandisha mpaka gorofani kilipo chumba hicho. Macho yake hayakuamini kuweza kumuona mtoto wake akiwa amelala kitandani. Alijifinya aone kama ilikuwa ni ndoto au vipi, lakini wapi, maumivu aliyapata kama kawaida, na hapo ndipo alipoamini kwamba alichokiona ni chenyewe. Gold, what happened mpaka umekuja kwenye nyumba tena? Mama huyo aliuliza akijikaza asilie na chozi likamtoka mwanae akaona. Hiyo ndio imekuwa ni salamu kwa mwanao ambaye hujamuona kwa miaka mingi. No worry, ikifika kesho nitaondoka. Nilikuwa nahitaji kulala tu kwa bedi yangu hapa nipate japo nipate jibu juu ya mata ambazo zinanisumbua kwa mkichwa. Uko na mata gani ambayo ikunyime usingizi Gold wangu? Niambie mimi mamako naweza kabisa kuaga na marizo ni mazuri kabisa ya kushinda wewe. Ah, nawaza kuhusu marriage at this time. I found someone ambaye yuko na love ambayo hakunaga boy ambaye anaweza kunipea kama yeye. Wow, hebu acha kurusha roho yangu. You mean kwamba he needs you ukuwe mke wake? Tena ako serious kuliko hata Walker anayengojea kwamba mshahara wake tu ambao unachelewaga kujia. Hebu tukae basi unieleze vizuri Gorti wangu. Basi mama na mtoto wake walikaa na Wanjiku akamsimulia kila kitu tangu alivyokutana na mwanaume huyo mpaka hapo alipofikia. Sasa mama hakuwa na kipingamizi chochote kile, alimwambia amsubiri babake arudi amwambie wajue kwamba anafanyaje. Kwa hiyo huyo gwara mwenyewe ndo yule pale ambaye anachekacheka tu kama amepata kila kitu kwenye maisha yake. Aliuliza kijana mmoja wakiwa wamekaa nje ya duka moja na mwenzie. Ni yeye. Yaani bosi amesema kwamba atatupa pesa kamili. Unafika pale unamshuti kwa sehemu zake za siri pale, halafu unapanda kwa boda mimi na timu zangu. Aliongea mwenzake ambaye alikuwa yuko juu ya pikipiki. But iko mchana na uogopi kwamba tukikamatwa kaka? Ukiwa muoga hakunaga siku ambayo utakuwa tajiri hata mara moja. Tena huyo ni Mtanzania, hakunaga mtu ila anamjua hapa, kwa hiyo fanya kumpiga risasi tu kwenye sehemu zake za siri, si tuondoke tukachukue zetu pesa. Kijana huyo ambaye alikuwa kwenye boda alionekanika kujiamini sana. Walikuwa wametumwa kuharibu sehemu za siri za kijana huyo wa Kitanzania na baba mmoja hivi ambaye aliahidi kuwalipa pesa nyingi iwapo watafanikiwa. Roni alishazoea maisha ya Nairobi, mwezi mmoja tu ulitosha kabisa kuweza kumfanya ajisikie kama yupo nyumbani. Angalau mawazo hakuwa nayo tena, na pongezi ziende kwa rafiki yake Dennis ambaye alitumia muda mwingi sana kuweza kumfariji. Kaka, kwa sasa ndo nimeamini kabisa kwamba kuna wanaume wana mapenzi ya kweli kabisa. Yani kwa jinsi ambavyo ulivyonisimulia mambo yaliyokuwa yametokea kati yako na Suzy, na hii hapa ambalo unaenda kulifanya hivi sasa hivi, hakiwe kwamba ni mmoja kati ya wanaume wenye moyo wa kipekee sana. Dennis alimwambia rafiki yake huyo wakati wakiwa wanapata chai majira ya asubuhi kwenye moja kati ya migahawa iliyopo katikati ya jiji hilo. Kaka, kiukweli kwamba nikipenda huaga si jui, yani huwa moyo wangu unakuwaje kwa kweli. Maana nakuwa sielewi wala sitaki mtu anipe ushauri juu ya chochote kile yani. Hata mimi nimekuona ase, maana kwa jinsi vile ulivyo mwanangu, sikuzani kabisa kama itipo siku utakuja kudondokea kwa mwanamke kama yule. Bwana we, mapenzi kama majani yanaota popote pale. Yaani imeshatokea sasa, mimi unadhani kama nafanyaje? Da, ila ni kweli ase, nimeona kabisa mtandaoni wanakupaisha kweli kweli huko, mara Mtanzania amnasa mrembo wa nchi ya mara o, una bifu na masuperstar wa Kenya, umewapokonya dodo lao yani.
Ah, haukauki tu kaka. Da, yaani ulikuwa wapi siku zote kaka? Hebu tuongee vitu serious bwana. Leo ameniambia kwamba atanipa jibu kama amekubali au vipi. So mimi nataka tufanye mipango ya pete tu nzuri hapa ya uchumba. Tunaweza kupata wapi labda? Bwana we. Bwana harusi mtarajiwa unakuwa na mbwembwe kweli, hatari wewe. Yaani leo umeamka una mizaa hadi kwenye mambo ya serious kweli bros. Okay, basi nitampigia simu rafiki yangu moja hivi atakupeleka sehemu ambayo unaweza kupataga kitu ambacho kinachoendana kabisa na thamani ya pesa yako. Sawa. Basi wakaendelea kunywa chai huku akiwa anapiga stories hapa na pale. Hawakujua nini kinaenda kutokea dakika chache mbele. Dennis alinyanyuka na kwenda chooni mara moja, akamwacha hapo rafiki yake huyo. Akatokea dogo ambaye hakuwa kumtilia shaka mpaka na karibia kabisa kwenye meza yao. Roni alijua kwamba kijana huyo anahitaji tu msaada japo chochote, basi alijipapasa kwenye koti lake tu japo atoe chochote ampatie. Cha kushangaza zaidi, dogo akatoa bastola na kumshuti Roni kwenye sehemu zake za siri, risasi kama tatu hivi, kisha akabaki akiwa amesimama hapo hapo. Hakim, rest run, rest go Buddha. Yule mwenzake aliye kwenye pikipiki alimuita mwenzie ambaye bado alikuwa amepigwa na bumbuazi. Alishangaa sana jinsi damu zilivyokuwa zinamtoka. Maskini Roni hakupiga kelele hata kidogo, alitulia kimya tu chini, damu nyingi zilikuwa zinamtoka sehemu hiyo aliyopigwa risasi na dogo huyo. Dennis alichanganyikiwa sana kuelewa kwamba imekuwaje dakika chache tu alizotoka tu hapo anakuja kurudi kila kitu kimebadilika. Dogo aliyefanya hicho kitu alikuwa amesimama tu, hakwenda kokote. Mwenzake ambaye alikuwa yuko kwenye pikipiki alipoona kwamba anazidi kuzubaa akawasha pikipiki na kujaribu kutoroka, lakini alikuwa amechelewa. Dennis alitoa bastola yake na kupiga taili ya nyuma na kilichofuata hapo alidondoka vibaya sana. Mwenzake aliyefanya tukio hilo aliweka bastola yake chini na kuanza kulia. Dennis alikuwa ni mtu anayefanya kazi katika kitengo cha usalama wa taifa, hivyo alielewa kabisa hali ambayo ilikuwa imemkumba dogo huyo. Alisogea mpaka hapo akachukua bastola ya dogo huyo na kumfunga pingu. Simu ya kuomba gari la kubeba wagonjwa mahututi lifike hapo ilikuwa imeshapigwa na wasamaria wema walioshuhudia tukio hilo. Polisi walifika eneo la tukio na kuwachukua madogo hao wawili. Dennis aliingia kwenye gari la wagonjwa tayari kuweza kumwaisha Roni hospitali. Moyoni alikuwa akimuomba Mungu ampe nafasi nyingine ya kuweza kuishi jamaa yake huyo. Hakujua kwamba atamueleza vipi mama yake. Mtoto mwenyewe mmoja huyo huyo, alafu eti umwambie kwamba amefariki. Mbona kizaazaa hicho? Gari ilifika na haraka sana. Aliwekwa kwenye kitanda cha wagonjwa mahututi na kikasukumwa kuelekea ICU. Kiukweli kilichobaki kwa Roni ilikuwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu atende miujiza yake, la sivyo shughuli ilikuwa imeisha. Mapenzi kati ya Roni na Wanjiku yalianza baada ya Roni kutaka kumtumia karibia kila siku mrembo huyo. Siku moja baada ya kumaliza mechi walianza kutaniana tu kwamba ni karibia wiki nzima wamekuwa wakilala pamoja, tunaonaje kama atamuoa tuna hiyo pesa anayomlipa kila siku akatengeneza maisha? Hapana, kwa kweli. Kwanza mimi ni malaya tu kama ambavyo walivyo malaya wengine tu, na ndio maana ili ulale na mimi unatoa pesa na mimi ndo nakuwa nakupa kile ambacho nakunataka. So please naomba usirudie kuniambiaga hicho kitu ambacho tutakosana sana sasa hivi. Wanjiku aliongea wakati akiwa anafuta maji nywele zake alipotoka kuoga. But what if I mean it? Roni aliongea kwa kana mtizama Wanjiku kwa macho ya huruma sana, akimaanisha vipi kama niko serious? Mimi nimeathirika naishi na virusi vya ukimwi, au kama utake kuwa na mimi au ukimwi hauwezi kunizuia kabisa kuwa na wewe. Moyo wangu unakupenda sana Gold. Yaani kama magonjwa yapo tu, dawa za kufubaza sizipo tu, tutameza tu wote. Ha? What kind of uchawi is this? Yaani nimekuambia kwamba niko na ugonjwa hatari kabisa, but bado tu uko unapendaga tu, unataka tu eti kuwa na mimi mapenzi? Ya, naweza kukimbia kuishi na wewe kwa sababu ya ukimwi, lakini bado siwezi kuishi milele. Nitakufa tu, so napokueleza hisia zangu naomba kabisa uweke swala la afya yako pembeni. Roni, wewe ni mwanaume handsome sana eti, so unapokuwa unaning'aniza mimi wakati wewe kwa jinsi ulivyo hapo unaweza kumtongoza mwanamke yoyote na hawezi hata kukataa, eh? Unajipotezea muda eti. Kama naweza kumtongoza mwanamke yoyote akakubali, mbona unakataa? Mbona kataa sasa? Nakwambia kabisa kama nakupenda kwa dhati. Mimi ni maraya, nishalagana wanaume kibao na tayari nimeshaathirika, so sikufai. Vipi kama nitakwambia kama nakupenda hivyo? Na kama unataka kuendelea na biashara yako ya kuuza mwili, ni sawa tu. Utakuwa mke wangu na utaendelea kuuza mwili wako kama unavyotaka. Ha, Roni, ndo umefika huko? Nataka uelewe hilo jambo. Namaanisha kweli eti. Okay, basi nitafikiria. Wanjiku alitoka chumbani humo huku akiwa anakimbia.
Alishuka ngazi ya hoteli haraka haraka na kwenda mpaka ilipokuwepo gari yake. Aliingia na kukaa hapo kwa muda kutafakari maneno ya Roni. Alijikuta machozi yanamtiririka mashavuni mwake. Hakuwahi kabisa kuwaza kama itafika siku moja mwanaume atamtamkia maneno kama yale. Wanaume walishazoea kumtumia, tena wengine hawakukumbuka hata kusema asante walipomaliza haja zao. Waliona pesa yao ina thamani sawa kabisa na mwili wake. Aliwasha gari na kurudi nyumbani kwake. Siku zilizidi kwenda, lakini Roni hakubadili hata neno moja. Kuna wakati alimuita kuwa anataka show na pesa alimlipa mapema tu. Cha kushangaza sasa, muda wote huo alitumia kumwomba mtoto wa kike akubali ombi lake. Taratibu moyo wa Wanjiku ulianza kumpenda Roni. Siku zilivyozidi kwenda ndivyo ambavyo alijikuta anahitaji kuwa karibu na Roni. Alianza kumwalika mpaka kwake, wakawa wanashinda wote na mapenzi yakazaliwa hapo. Kila mtu alijikuta akimuhitaji mwenzake kuliko. Siku Roni anamwambia Dennis alijua kwamba utani, lakini kadri siku zilivyokuwa zilikwenda akawa anawaona wako pamoja na yeye taratibu akaanza kuamini. Ilikuwa ni hivyo hivyo tu kwa Wanjiku alipojaribu kuambia rafiki zake kwa sasa hivi ana mpenzi. Kwanza walicheka sana, pili hawakuamini. Lakini mahaba moto moto walikuwa wanaonyesha Roni na Wanjiku yalifanya taratibu waanze kumwamini shoga yao kweli kanasa. Alijitoa kwenye magrupu yao ya WhatsApp, akabadili namba, hakutaka kabisa usumbufu tena wa wanaume wakati ameshapata mwanaume wa maisha yake. Wanjiku alichelewa sana kuamka siku hiyo, mpaka saa 5 alikuwa bado yupo kitandani. Simu yake iliita sana, lakini hakutaka hata kuipokea. Alijua kama kawaida ni wanaume wanaomsumbua kila siku. Alishabadilisha mpaka namba ya simu zaidi ya mara mbili, lakini ilikuwa ni kama vile kazi bure. Rafiki zake walikuwa wakipewa pesa kidogo tu na wanaume ambao walikuwa wanamtaka dada huyo, basi walikuwa wanatoa namba yake. Alipoamka hakutaka hata kuangalia nini kinachoendelea kwenye simu yake, alienda zake tu kuoga. Alipotoka sasa alikana kuanza kutazama nini kimetokea kwa mtandao. Alishangaa sana kukuta message za kumpa pole kutoka kwa rafiki zake wengi sana. Walimchanganya. Aliingia Instagram na kukuta picha ya Roni akiwa amelala chini na damu zimetapakaa sehemu hiyo, ilimshtua sana. Maneno yalikuwa ni mengi sana, wengine walidai kwamba alikuwa amefumaniwa akiwa ametoka na mke wa mtu, wengine wakadai kwamba Wanjiku anaweza akawa anahusika kwenye hilo jambo moja kwa moja. Machoni mwa Wanjiku ilionekanika kama vile ni ndoto tu na hakutaka kuamini kama ni kweli kile kitu kilikuwa kimetokea. Aliangalia watu ambao walikuwa wanapiga, mmoja alikuwa ni shemeji yake Dennis, na hapo ndipo moyo wake ulipoanza kumwenda kasi. Alimpigia simu na mara moja ikapokelewa na akamueleza hospitali walikuwa wameelekea wamempeleka jamaa. Wanjiku hakuwa na akili zake sawa. Alivuta suruali yake mmoja akavaa na t-shirt, hakutaka hata kuvaa viatu, alitoka pekupeku akakuta malapa mlangoni, akajichomeka, akaingia ndani ya gari yake na kuondoka kwa kasi sana. Tunahitaji mtu wa kuweza kujitolea damu haraka sana iwezekanavyo. Akiba tulionayo ya damu hakuna mwenye kundi lake, hivyo kama mpo tayari mumtolee damu. Daktari aliongea na Dennis ambaye baada ya kusikia hivyo alishika kichwa. Yeye asingeweza kutoa damu. Ni siku mbili tu zimepita tangu ametoka kutoa damu kuchangia mfuko wa damu wa taifa, licha ya kwamba alikuwa ni mtu wa vyombo vya sheria, lakini alijikuta akiwa anajaribu kumpa daktari rushwa ili tu kama kuna damu sehemu yoyote ile basi afanye mpango ndugu yake huyo apone. Lakini ilishindikana kabisa. Daktari alikuwa anatamani zile pesa, lakini asingeweza kuchukua kutokana na kwamba damu haikuwepo hapo hospitali. Wanjiku alifika hospitali na kila mtu alikuwa anamshangaa jinsi alivyokuwa amevaa. Hawakuwahi kabisa kuzania kama ipo siku watamuona akiwa na ndala miguuni, nywele hazijawa katika mpangilio na hata sura haina makeup. Basi siku hiyo mapenzi yaliwafanya watu washuhudie Wanjiku akiwa yupo kwenye hali hiyo ya kawaida kabisa. Waandishi wa habari hawakuwa nyuma, walimpiga picha za kuweka kwenye magazeti yao. Dennis, vipi? Mbona sielewi kabisa, imekuwaje kwaje mume wangu jamani? Aliongea huku akilia mtoto wa kike na kujificha kwenye kifua cha Dennis. Usijali, yupo sawa, na madaktari wanashughulikia tu kupata damu, so ikipatikana tunadhani kwamba atakuwa sawa. Dennis alimfariji Wanjiku. Ha, kwa hiyo damu hamna akiba? Ndio, wapo ambao wanahangaika kumpata mtu ambaye ataweza kumchangia damu. Kwa nini haujasema sasa? Hebu muite daktari niongee naye mimi. Dennis alienda akamuita daktari na kumwambia kwamba msikilize mtu wa karibu kabisa zaidi na mgonjwa. Walienda pembeni na baada ya muda waliondoka na kwenda kwenye chumba cha maabara ambako Wanjiku alienda kutoa damu. Daktari mwenyewe alikuwa na wasiwasi sana na afya ya Wanjiku. Mara kibao alisikia skendo za dada huyo kwamba ana ngoma. Wanjiku alitoa damu na kumwacha daktari afanye uchunguzi wake. Usoni hakuonekanika kuwa na hofu hata kidogo. Alirudi kukaa na Dennis nje ya mlango ambao ndani yake alikuwa Roni.
Dennis, been a short time nimekutana na rafiki yako, lakini da aisee huyu mwanaume nimempenda sana eti. Leo naomba kabisa nikwambie siri moja ambayo kuanzia sasa hivi tutaijua tu watu wanne. Naomba usimwambie mtu yoyote yule. Sijawahi kutoa siri hii. Ni shida tu ndizo ambazo nifanya nikwambie tu na kuamini sana. Naomba kabisa usimwambie hata Roni mwenyewe. Sitaki kabisa ajue kitu. Nitamwambia mwenyewe siku ambayo nikiamwaga. Wewe ni mtoto wa kiume kwa unajua gani maana ya siri na una kifua cha kuweza kutunza siri nyingi tu. Wanjiku aliongea kwa akiwa anamtazama Dennis kwa macho ya huruma sana na kumfanya Dennis awe makini. Ni siri gani kubwa hiyo ambayo anataka kuambiwa na mtoto wa kike? Kabla hata hajaanza kumweleza hiyo siri, daktari alikuja na kumuita tena Wanjiku, wakaondoka kwenda wote maabara. Tuache hiyo habari, turudi nyumbani kwetu. Naongelea Tanzania, siku ya 4 sasa Grace yupo ndani. Kajifungia tu, hana pesa wala hana chakula. Mawasiliano na Isabella yalikatika baada ya kushtukia kwamba walikuwa wanadukuliwa tu na watu wa Mama Rose, na hii ilikuja baada ya Grace kutupia picha yake kwa bahati mbaya kwenye mtandao wa Instagram usiku sana wakati akiwa kisinzia. Kusinzia hapo watu hao hawakuacha kudukua mawasiliano yao mpaka Grace alipoamua kuvunja simu na kuitupilia mbali. Wapangaji wenzake walishamzoea tabia yake ya kujifungia ndani kwa zaidi ya siku 2 au 3. Mbona ilikuwa ni jambo la kawaida tu. Siku hiyo jirani yake mmoja anaitwa Mama Joe alikuwa na moyo ulikuwa hautulii kabisa, yani muda wote alihisi kama vile kitu kimempata dada huyo humo ndani alimokuwa amejifungia. Ilipofika mchana alienda na kuanza kugonga mlango huo. Aligonga mara kadhaa lakini palikuwa kimya, na hapo hofu yake ndipo ilipoanza. Alitoka haraka haraka mpaka kwa Bariki ambaye alikuwa ni fundi seremala. Alimuomba waende nyumbani mara moja, kuna kazi muhimu sana anataka kumsaidia. Waliongozana mpaka nyumbani, alimuonesha kitasa kile, na kwa kuwa fundi huyo alikuwa na zile funguo malaya, ilikuwa ni kazi ya dakika 0 tu. Walifungua na kuingia humo ndani kwenye chumba cha Grace. Walishangaa kumkuta akiwa amelala tu, na anachoweza kufanya ilikuwa ni kufumbua macho peke yake. Hata midomo yake haikuwa na nguvu za kuweza kunyanyuka kuongea neno lolote lile. Mama Joe kwake ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana na sura ya Grace. Hakutarajia kama atakuwa na sura nzuri namna hiyo. Bariki alibaki akiwa anamshangaa dada huyo, kwani kwa nini ajifungie tu chumbani mpaka inafikia hatua hiyo ambayo anaweza kabisa akafa eti. Tumpeleke hospitali huyo, la sivyo atakufa huyo. Bariki aliongea kwa anamtazama Grace akipepesa macho yake tu. Mama Joe alimshika mkono Bariki wakatoka kwenye hiko chumba na kwenda sebuleni. Hivi una akili sawa na kichwani mwako wewe? Aliuliza Mama Joe huku akiwa anamtazama usoni Bariki. Kwa nini nasema hivyo best? Huyu mtu umewahi kuiona sura hata siku moja tangu ameanza kuishi ndani ya nyumba? Hapana, sijawahi kabisa. Kwani kuna tatizo gani? Hebu jiongeze na wewe ni mtu mzima. Afu kazi yako imeisha. Shika 20,000 hapa, naomba usimwambie mtu kitu chochote kile. Yaani uliyoyakuta humu ndani uyaache humu humu. Mama Joe alimwambia Bariki huku akiwa anamkabidhi hiyo pesa. Bariki alitoka na kumwacha Mama Joe anaanza kufanya usafi kwenye chumba hicho. Kazi ilianza, alimchemshia maji ya kuoga, akambeba Grace mpaka bafuni, alimwogesha kisha akamfunga kanga na kwenda kumlaza sebuleni. Mlango alishafunga kwa ndani, hakutaka kabisa mtu yote aingie amkute Grace hapo akiwa amelala. Alikwenda jikoni akapika uji ili kiwe chakula cha kwanza kabisa kuingia kwenye mwili wa Grace baada ya siku 4. Alipomaliza akampakata na kuanza kumnywesha. Mwanzoni alikuwa kila kinywa alikuwa anatapika, lakini hakuacha. Alijua kidogo tu kinachoingia ndo hicho hicho kitakachompa hamu ya kuweza kula chakula. Usiku ulipoingia kama kawaida, alisonga ugali laini na kumpika samaki ambaye nyama yake aliponda ponda ili ipite kwenye koo la Grace. Alijaribu kumlisha, alikubali. Alikula sana usiku huo mpaka Mama Joe alipata moyo, mgonjwa wake anapona siku si nyingi. Basi huo ukando mwanzo wa wawili hao kuanza kuishi kwa kutegemeana. Mama Joe alikuwa na mtoto wa kuitwa Joe, lakini alikuwa haishi naye hapo, alikuwa kwa mumewe ambaye walitengana. Maisha yalienda kasi na hatimaye walizoeana wakawa ni mtu na dada. Na siku hiyo Grace alikuwa yuko jikoni akiandaa chakula. Mama Joe alimwambia kwamba atakuja na mtu alikuwa ni kama ndugu kwake, kwani anawapatia sana watu msaada kanisani kwao. Alipika pilau na kuku mmoja wa kienyeji safi sana. Kachumbali iliyokuwa imekatwakatwa viungo vya juu sana ilikuwepo. Alipomaliza kupika aliingia bafuni kuoga, na alipokuwa bafuni Mama Joe alifika na mgeni wake, wakakaa kuongea mawili matatu. Grace alijipamba vizuri akavaa suruali yake ilikuwa imembana vizuri kabisa. Ikamkaa kwenye shepu yake nzuri haswa.
Alivaa t-shirt yake ambayo ilikuwa imefunika hipsi zake kiasi, maana alihitaji kuwa na bastola yake kiunoni. Alitoka kwenda kumsalimia mgeni huyo. Alipojitokeza tu sebleni, alishangaa sana kukutana ana kwa ana na Mama Rose na macho yao yakagongana. Oho, sema kimeumana. Basi usikose sehemu ya 12. Inaweza kuwa ndio sehemu ya mwisho ya simulizi yetu. Basi mengi nitakujuza huko. Nini kilitokea baada ya Mama Rose uso kwa uso na Grace? Hatari kweli kweli. Usikose. Lakini nimekwambia tukimaliza simulizi itakuwa na Marikia wa Mwezini. Bwana we, nishakwambia simulizi. Kuna dogo mmoja ni kituko kweli kweli, sio kituko, ni kichomi hatari humo ndani. Yaani unakuwa unasikiliza ile story kama unakuwa unaangalia katuni fulani hivi, inaitwa animation. Alafu ni kama inakuwa imefanywa kazi nzuri kabisa na Disney. Lakini kwenye mic nitakuwa mimi director wenu, lakini kwenye kalamu ni Bibi Salma Rashid Ramadhan. Tukutane kwenye burudani. Full kuvunja mbavu yani. Lakini burudani inakuwepo ya kutosha. Tukutane huko.